Serikali kupitia Wizara ya Afya imepiga marufuku wananchi wa baadhi ya kata wilayani Chamwino kujisaidia vichakani, badala yake wametakiwa kujenga vyoo bora na vya kisasa ili kuweza kuepukana na mlipuko wa magonjwa mbalimbali. Allen Silveri amefuatilia hilo.
Wilaya ya Chamwino inatajwa kuwa ni wilaya ya tano kati ya wilaya saba za mkoa wa Dodoma ambayo wananchi wake hawana vyoo bora, huku wengi wao wakidaiwa kujisaidia vichakani. Mwakilishi kutoka Wizara ya Afya Steven Kiberiti akizungumza kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Afya amepiga marufuku wananchi wa Bwigiri kutojisaidia vichakani, badala yake wajenge vyoo bora na vya kisasa ili kuepuka mlipuko wa magonjwa ambao unaweza kujitokeza dhidi yao.
Tumefikia mahala ambapo magonjwa yamerudia, yamekuwa ni mengi kiasi ambacho tunashindwa hata kuyadhibiti, kwa sababu huna sababu ya kujisaidia pale wakati jirani tu kuna choo pale. Kila nyumba ina choo, choo cha maji na choo kisafi, unajisaidia tu mahali popote. Ukijisaidia vichakani, kwa mfano wanaosafiri wanakupiga viboko tu.
Kwa upande wake, diwani wa kata Bwigiri Kenneth Yindi amewataka watendaji wa kata na vijiji kutowakamata wananchi na kuwatoza faini kwa kukosa vyoo, badala yake watoe elimu ili wananchi hao waweze kuhamasika na kujenga vyoo bora na vya kisasa.
Kwa sababu mwananchi yule ambaye uko naye kila siku unaenda kumkamata, wakati kila siku unamuona, hujaweza kuongea naye, hujaweza kumpa elimu, unamkamata bila chochote. Kwa utaratibu tu mdogo wa sheria ninachojua, kuna warning ambayo inakuwa ya mdomo, baadaye unaenda kwa maandishi, lakini mtu ikizidi mpeke mahakamani.
Azam News imefika katika kata ya Bwigiri iliyopo wilayani Chamwino mkoani Dodoma na kuzungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili kutokana na taarifa za kuwa baadhi ya wakazi wa eneo hili hawana vyoo bora na vya kisasa, huku wengi wao wakidaiwa kujisaidia vichakani, ambapo tumefanikiwa kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambapo wameeleza sababu mbalimbali za kukosa vyoo.
Ni kweli kabisa, kwa sababu tulikuwa tumekataza sehemu zetu za kujenga vyoo. Hata hivi tulijitahidi kujenga, lakini sasa baadhi wengine vikongwe ambao walikuwa hawajezi.
Watu wengi walikuwa wana maeneo ya kujenga, lakini walikuwa wanakataza kujenga.
Watu watalipwa kila mtu kwenye eneo lake, hawatalipia ofisini.
Watu wakawa tunashindwa kuchimba hata vyoo, hata kujenga vyoo vya maana sana, kwa sababu unaweza ukajenga leo, kesho wanakuambia hapa hapatakiwi kuwa na choo, inatakiwa upate sehemu ya kujenga choo.
Kwa mtu ataenda kwenye eneo lake husika, ataonyesha eneo lake, atapigwa picha pale akiwa na kiongozi wake, hatimaye atapewa mkataba. Lakini linaloambatana na hilo kwamba kama kuna maeneo
Kutokana na kuwepo kwa tatizo la wananchi kutokuwa na vyoo bora na vya kisasa, baadhi ya wadau mbalimbali wa afya likiwemo shirika la Satco wamejitokeza na kuleta vyoo vya kisasa kwa ajili ya wananchi ambavyo vinauzwa kwa gharama nafuu. Allen Silveri, Azam News.